Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika neno la Mungu. Mimi ninayekuletea neno la Mungu naitwa Mchungaji Cosmas Munzari Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Mungu aendelee kukubariki sana msikilizaji wetu mahali popote ulipo, na ninajua kabisa kwamba wengine hawako katika nchi hii ya Tanzania, wananisikiliza kwenye mitandao kabisa. Mungu awabariki, muendelee, Mungu aendelee kuwainua, aendelee kuwapigania. Sante kwa sababu Mungu ni mwema, tena ni mwaminifu na wa haki. Nimekuwa nikikufundisha msikilizaji wangu habari za faida ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia. Niko katika sehemu ya matendo mema. Niliyagawanya matendo mema katika sehemu kuu mbili. Matendo mema ya kimwili nikayazungumza, na sasa ninazungumzia habari ya matendo mema ya kiroho. Na Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki, tuendelee kuwa pamoja. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kuwapigania na aendelee kuwapa nguvu. Tuombe kwa kuanza somo hili. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, na wabariki wasikilizaji wangu wote mahali walipo. Najua kuna wagonjwa, najua ambao wapo lakini wanahitaji msaada wa kujifunza Biblia zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu we ni Mungu mkuu. Sante kwa sababu unaendelea kutubariki na kutuinua. Baba, ninaweka wasikilizaji wote mikononi mwako. Wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi, wewe uwe Mungu. Asante kwa ajili ya Mama Ruka ambaye kwa kweli amekuwa baraka kwa kuniandikia meseji. Sante na kwa wasikilizaji wangu wengine, hata wale ninaowasiliana nao kwa jumbe, kwa mawasiliano, tukiandikiana. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya wasikilizaji wote. Baba, katika jina la Yesu naweka mikononi mwako. Hebu simama na mama huyu ambaye kwa kweli ni mjamzito, anatamani ajifungue salama, na mweka mikononi mwako Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ukaende kuhusika na ujauzito wake, akajifungue salama mtoto wake. Asante kwa sababu akapokee mtoto mwenye baraka na neema kubwa. Asante kwa sababu utakuwa pamoja naye. Ndio sababu nalibariki jina lako na kupa sifa na utukufu. Wewe unatosha. Asante kwa sababu ya sala. Mungu Baba yangu wa mbinguni, pamoja na kwa Daudi Malendeja, wote na waweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki watoto wako, ukawainue watoto wako, ukawatunze watoto wako. Asante kwa ajili ya Emanueli Seni Baba, katika jina la Yesu namweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya Diana, Mungu ukambariki, ukamuinue mtoto wako. Sante kwa ajili ya wafanyakazi wote wa Radio Uhai. Naomba Baba ukawatunze watoto wako, ukiwapa afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya Esther ambaye anaumwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukamponye, kamponye mwili wake Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ukawe mponyaji wake. Sante kwa sababu nakwenda kutenda kupitia jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tunapoanza kipindi hiki niwakaribishe sana sasa katika kipindi wasikilizaji wangu wote. Tumekuwa tukiangalia yale matendo mema ya kiroho, kwa mfano kuwaombea wenye mahitaji, hata sasa nimefanya. Halafu kuwaelimisha watu ndicho ninachofanya hata sasa, kuwashauri wenye mashaka, kuwashauri watu walio na mashaka. Hili ndio ni somo ambalo niliongea nikamalizia. Leo tunaingia kitu kingine. Unajua na yenyewe nitayaweka kama saba hivi matendo mema ya kiroho. Kuwaonya wakosefu. Kuwaonya wakosefu. Hili ni jambo ambalo lipo katika makanisa yote na katika jamii. Kuwaonya. Kuna sijui nitumie, kuna viswahili vya aina mbili. Kuonya na kufukuza ni vitu viwili tofauti. Kuonya ni kurejeza, kufukuza ni kutupilia mbali au kuondoa. Kwa hiyo Biblia inafundisha kuwaonya wakosefu, sio kuwafukuza wakosefu. Sijui kama nitaeleweka vizuri. Kuonya na kufukuza ni vitu viwili tofauti. Ninarudia yale maneno. Kuonya ni kama kurejeza, yani kurudisha. Kufukuza ni kufutilia mbali. Na Biblia imefundisha sana sana kuonya, sio kufukuza. Na hii wasikilizaji wangu mnielewe kabisa. Kumuonya mtu ni kwamba unampenda, lakini kumfukuza mtu ni kwamba huna shida naye. Kama unanielewa msikilizaji wangu wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, unaweza kusema ni sawa mchungaji, hata ukiendelea unaniandikia message tu kwenye namba yangu ya 0766 920 898. Nasema kuonya maana yake ni mtu unampenda, unataka awe pamoja na wewe, ila kufukuza huna shida naye aondoke. Kwa hiyo Biblia inatumia sana neno kuonya, sio kufukuza. Na ukisoma Biblia ukajifunza, utajifunza kuwaonya watu wanaokosea, hata kama we ni kiongozi, tena kwa upole. Nilikuwa nikijaribu kuangalia mafungu mbalimbali na nikaanza na Paulo alipomwandikia Timotheo. Alimwandikia vitu ambavyo tujaribu kuviangalia, halafu tukaangalie na Mungu anasema nini. Ukisoma ile Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, ukasoma ile sura ya pili, utajifunza kitu pale. Mstari ule wa 25 unasema hivi, ukianza na mstari wa tuanze na mstari wa 23. Biblia inasema hivi: walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kwamba huzaa ugomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu. Unaona vifungu hivi? Uyakatae mambo, kwa maneno mengine, Timotheo, yanayoweza kusababisha ugomvi. Yaani anamwambia ayakatae mambo yanayoweza kusababisha ugomvi. Anamweleza kwa sababu mtumishi wa Bwana hapaswi kuendelea katika ugomvi, bali kuwa mwanana, yani mtu ambaye ana huruma kwa watu wote, Anayeweza kuwafundisha watu kwa uvumilivu. 26, 25. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama inawezekana wapate kutubu na kuijua iliyo kweli. Unanisikiliza vizuri? Tunapoangalia leo habari za makanisani ni tofauti sana na Biblia. Tunapoangalia makundi tulio nayo ni tofauti sana na Biblia. Biblia inasema Timotheo anachopaswa kufanya ni kwamba awaonye watu kwa upole, hata wale wanaoshindana naye. Awaonye kwa upole, ikiwezekana wapate kujua matatizo yao. Anatumia neno wapate kutubu, na ikiwezekana waijue ile kweli ya Mungu. 26. Wapate fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wao wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake. Tutulie msikilizaji wangu, tuviangalie vifungu hivi, tuviangalie kwa makini sana. Je, kinachofanyika sasa ndani ya makanisa yetu, tunawafanya watu waijue kweli? Wanafika mahali wanatubu dhambi zao? Je, wanafika mahali tunawafundisha wanaifahamu ile kweli? Hata wanafika kusema ya kwamba hakika tumemkosea Mungu? Kwa sababu sasa hivi makanisani zimetengenezwa sheria za kibinadamu. Sheria za kibinadamu. Anaitwa mtu kwenye baraza, anafukuzwa kabisa, au anaitwa na mchungaji tu, au anazalilishwa Jumapili. Wakati wa ibada mchungaji anasimama bila aibu, bila kuogopa, anatangaza mtu kwamba fulani amefukuzwa, ametengwa ushirika na kanisa hili, hatutaki hata kumuona hapa. Je, huko ni kuonya? Kwa sababu Biblia inasema ukiwaonya kwa upole wanaoshindana na wewe, ikiwezekana wapate kutubu na kuijua ile kweli. Yesu siku moja akawa anafundisha zile hatua za kumfanya mtu atubu, aijue ile kweli, kitu ambacho sasa hivi havifanywi kwenye makanisa. Sasa huku ziko sheria za kidunia, watu wanafukuzwa, watu wanatengwa, watu wanalipa malipizi, watu wanapewa kusesa maviwanja sijui ya kanisa, wanapewa kwenda kusesa makaburini, ani adhabu juu ya adhabu, kitu ambacho sio neno la Mungu. Ninasema kabisa sio neno la Mungu. Siku moja Yesu akawa anafundisha hatua za kumwonya mtu.
Na alipoanza kufundisha katika ile sura ya 18, wanafunzi walikuwa wamemuuliza swali. Ukisoma ule mstari wa kwanza, Mathayo sura ya 18, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Kwa sababu hawa walikuwa wanatafuta ukuu. Yesu akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Akasema, amini, amini nawaambia, msipoongoka, yani msipobadilika na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Nikawa sasa nasoma vifungu hivi najifunza tabia za mtoto ambaye anaweza akakosana na mtoto wake, ukasikia analia, wakapigana, lakini baada ya dakika moja ukaona wanakaa pamoja, wanacheza na wanakimbia. Sasa analinganisha tabia za watoto na watu wazima. Sasa akaanza Yesu kufundisha. Akasema hivi, mwaonaje? Mstari wa 12, mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea, je, hawaachi wale 9 na 90, yani wale 99, akaenda milimani kumtafuta yule aliyepotea? Mwaonaje? Je, mstari wa 13, hata akimuona si huwa anafurahi huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea? Sasa anafundisha kitu gani? Yesu anataka kufundisha wajue ya kwamba mtu anayekengeuka ni sawasawa na mtu aliyepotea, ni sawasawa na kondoo aliyepotea. Anatoa mfano. Je, mmewahi kujifunza na kuona kwa wale walio na kondoo? Akipotea kondoo mmoja, huwa anawaweka wengine nyumbani, anakwenda kumtafuta yule aliyepotea. Je, hata akimpata, si huwa anambeba mabegani na anafurahi sana? Sasa Yesu anataka kuongelea nini? Anataka aende kuwafundisha kuhusu wale watu wanaokosea au wale watu wanaofanya dhambi. Ni sawa, wanawalinganisha na kondoo mmoja kati ya kundi la kondoo 100, aliyepotea ni mmoja tu. Anaendelea Yesu kufundisha. Wamemsikiliza wanafunzi wake. Mstari wa 15 anasema, hivyo hivyo na ndugu yako akikukosea, nenda ukamuonye wewe peke yake. Yani mkazungumuze. Amekosea mshiriki, ina maana wewe mchungaji zungumza naye mkiwa wawili peke yenu. Amekosea kanisani, maana yake usimzalilishe kwenye kundi la kanisa. Usimpeleke moja kwa moja kwenye baraza la wazee. Hiki ndicho Paulo anamwandikia Timoteo na kumwambia ya kwamba imempasa kumwonya mtu aliyekosea kwa upole, yamkini ikiwezekana atubu, aijue kweli, aweze kurudi kwa Bwana. Yesu analinganisha sawasawa na mchungaji aliyepoteza kondoo wake. Ni yeye mwenyewe anainuka, anakwenda kumtafuta yule kondoo aliyepotea, akimpata anambeba yeye na yule kondoo, anamweka mabegani, anamrudisha kwenye kundi. Hata wale kondoo hawawezi kujua wale wengine kwamba alikuwa amepotea. Pengine watasema alikuwa ameachwa mahali. Ndivyo ilivyo hata kwenye kanisa. Kama tunataka kuwa na kanisa la Kikristo, kanisa linaloongozwa na Yesu, wale wanaokosea, wale watumishi wa Bwana wanahitaji kujifunza kuongea nao wakiwa wawili peke yao, wala sio kutangaza kwa watu, wala sio kuita baraza la kanisa. Haleluya. Leo kuna kanisa inafanya hivyo. Kuna wengine wananiambia, mchungaji Kanunu, kanisa lake Bwana hata wenye dhambi hawaonyi. Mnajuaje kama siwaonyi? Mnataka niwaite tuje tukae wakati mimi nasoma Biblia? Mnajuaje kama naongea nao? Mnataka niwatangaze mbele ya kanisa? Sitafanya hivyo kwa sababu mimi ninasoma Biblia. Wanasemaga sasa watu wasiojua Biblia, ukitaka kanisa nenda tu kwa kanisa la mchungaji Kanunu pale, wala sio kanisa langu, ni kanisa la Yesu Kristo. Ndio mwenye kanisa anasema nitalijenga kanisa. Mnaonisema hivyo hamjui Biblia. Endeleeni kuwazalilisha watu, mimi sitamzalilisha mtu. Nenda tu kwa mchungaji Kanunu, yeye anapokea tu watu wote wenye dhambi. Sasa unajuaje kama siongei nao? Maana Biblia inasema, haisemi nitengeneze baraza, haisemi nianze hatua isiyo ya kutangaza kanisani. Biblia inasema hivi, ndugu yako amekosea, wewe mwenyewe peke yako nenda ukamuonye. Akikusikia umempata ndugu yako. Yaani akisikia akatubu, mnaomba wote wawili, ndivyo mmemaliza. Hey, na huu ndio Ukristo sasa. Na mtu ukimtendea hivyo, maana yake unampenda. Unamuita ofisini, mnakaa, mnaongea. Akisema, mchungaji, kwa kweli pale nilipitiwa. Mchungaji, kwa kweli nimemwona Mungu. Mnaomba, mnamaliza, hakuna sababu tena ya kuita baraza la wazee. Wao ni nani? Yeye huyo ameona makosa yake, ametubu makosa yake, amerudi kwa Mungu, mmeomba. Unataka nini tena? Unataka ukamdhalilishe? Au unataka sifa kwa watu? Na wachungaji wengi sasa hivi wanataka sifa kwa watu. Aliitwa kabisa akasimamishwa. Huo ni upagani. Natamka maneno magumu sana. Huo sio Ukristo. Hiyo mnaamua kidunia, kipagani, mmeleta mambo ya mila na desturi, mmeleta mambo ya siasa ndani ya makanisa. Mwenye kuchukia na anichukie. Najilipua hapa, niko wazi kabisa. Fulani tumwite, linatengenezwa baraza la dharura. Oh, tumekuita hapa, watu wamekaa karibu 10. Kwanza ye mwenyewe anashtuka. Mtu anaweza akaanguka kwa kutokujua. Biblia inasema mstari wa 17, akikataa sasa mkiwa wawili na asipowasikiliza wao, akikataa, kabisa, mkiwa wawili hawezi kukusikiliza, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno sasa litakuwa wazi. Amekataa mwenyewe. Je, hatua hizi zinafuatwa? Hatua hizi zinafuatwa? Mimi wanaangalia sana, naangalia watu wanavyomaliza matatizo sasa. Oh, linaitwa kanisa, linaitwa baraza. Biblia inasema akikataa mtu huyo, asipowasikiliza sasa, siliambie kanisa sasa, na asipolisikiliza kanisa sasa, kwako wewe awe mtu asiyeokoka. Maana yake yule atakuwa hajaokoka, anakuwa kama mtu wa mataifa. Hatua za kumrudisha mtu ndani ya ushirika wa kanisa zinafuatwa. Sasa hivi tunaangalia katiba zilizotengenezwa na wanadamu, sio Biblia. Katiba yetu inasemaje? Katiba yetu inazungumza nini? Huyu kuanzia leo hata shiriki meza ya Bwana. Kuanzia leo akifa hatumziki. Tena Biblia haisemi hata akifa msimzike. Biblia inasema tu umuone kama sio ndugu yako. Sasa leo zimetengenezwa sheria kede kede kwenye makanisa mpaka watu wanakuwa kama hawako kanisani. Efeso sio hivyo. Kwa sababu sisi, kwa nini tuliita kanisa la Efeso? Tunajua kwa nini tuliita kanisa la Efeso, tunaelewa. Na watu ambao hawatuelewi hawatatuelewa kabisa. Na ndiyo sababu mimi wanasema kwamba afadhali usinielewe, lakini nafuata Biblia. Ni afadhali usinielewe, lakini nafuata nini? Biblia. Kanisa la Efeso lilikuwa kanisa moja wapo la ajabu sana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo. Ukianza tu na mstari wa kwanza tu unaliona Ufunuo sura ya 2. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, nayajua matendo yako na tabu yako. Ina maana kanisa hili Mungu alikuwa analijua lilivyokuwa likitabishwa na Ibilisi, lakini na subira yako na walivyokuwa na uvumilivu wa kumsubiri Bwana, na ya kwamba hili kanisa lilikuwa limejitenga kabisa na watu ambao ni wabaya, tena hata wale wajiitao mitume na manabii. Lile kanisa lilikuwa kinyume kabisa, lilikuwa linawajaribu. Nilipowaona sio, halikushirikiana nao. Na ndio maana hata sisi Efeso tuko kinyume sana na watu kuwatabiria, kuwapa mafuta, kuwapa nini sijui maji, kuwauzia. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu sisi ni kanisa la Efeso. Lakini mstari wa 3 nasema tena ulikuwa na subira na uvumilivu. Kwa hiyo tunajifunza kumvumilia kila mtu na madhaifu yake, na wala hatutachoka. Na wala hatutachoka.
Kanisa hili lilifika mahali lilianza vizuri, likawa linaacha upendo. Mungu akalikumbuka haraka na akaliweka katika mstari wa kwanza, na makanisa mengine yakafuata huko. Kwa Yesu alipotaka kumaliza tatizo, alisema msifanye kwa njia nyingine, fanyeni hivi. Mtu mmoja amekosea, mnakaa kwanza wewe na mtu aliyekukosea, mtu wawili tu, mnazungumza zile tofauti zenu, mnazungumza yale matatizo yenu, mnazungumza zile shida zenu, mnazungumza kutofautiana kwenu. Mtu amekosea ndani ya kanisa, anaongea, mchungaji anaongea nao wakiwa wawili tu, anamuonyesha kile ambacho amemkosea. Na Biblia inasema ikiwa ndugu yako huyo akasikia akaamini, umempata ndugu yako, mmemaliza, wala huna sababu ya kukaa unahangaika, unamhesabu kwamba Mungu amemsamehe, na wewe mchungaji unamsamehe, kama ni mwinjilisti unamsamehe, mnamaliza tena, yanakuwa ya kwenu wote wawili. Kama asiposikiliza, mnamwendea watu wawili tena, mnafika watatu, mnakwenda kuongea naye kirafiki. Leo kuna kanisa gani linafanya hivyo? Leo kuna kanisa gani linafanya hivyo? Na hii Biblia Yesu anachofundisha hapa alikifanya. Aliishi na Yuda bila kumfukuza mpaka aliondoka mwenyewe na madhaifu yake na shida zake kabisa, mpaka aliondoka mwenyewe. Wewe unajifunza kwa nani? Tunaposoma Biblia, Yesu akamwambia siku moja, akasema, basi walipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, alikuwa ametangulia, akamkaribia Yesu ili ambusu. Ameenda kuita maadui. Yesu anamwambia Yuda, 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 wamsaliti mwana wa Adamu kabisa kwa kumbusu. Anajaribu kuwa karibu naye. Yuda, umeniletea maadui kabisa, sikufikiria. Lakini ukisoma nyuma, alikuwa tayari amemwambia, ole wako unayemsaliti mwana wa Adamu. Ni heri mtu kama huyo angefungiwa jiwe akatupwa kabisa baharini. Alikuwa ameshaongea naye, akamchovelea na tonge, akampa. Yuda bado alikuwa na moyo mgumu. Ina maana hatua zote tatu alizifanya. Aliongea na Yuda, akaongea mbele ya wanafunzi, lakini Yuda akaondoka akaenda na kutafuta makundi. Lakini bado Yuda anamtafuta, anamwambia Yuda, mwanafunzi wangu, mtume wangu, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Biblia inasema akanyamaza Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo anamwambia basi litimize lile ulilo likusudia. Ni huruma, ni huruma ya ajabu, ni huruma ambayo ukianza kuitafakari, sijui kama tunafanya hivyo sasa, sijui kama tunaweza kufanya hivyo. Tumepotezea wapi? Ni kwamba hatusomi maandiko, hatusomi maandiko ya Bwana, hatusomi Biblia.
Ukisoma Biblia, faida unaoipata utajua namna ya kuwaonya watu wanaoondoka katika msingi wa Mungu. Hata kama we ni mchungaji utajua, hata kama ni mzee wa kanisa utajua. Hutafanya kama wanavyofanya watu duniani. Hutamdhalilisha mtu. Utakuwa na huruma ya ajabu. Yesu siku moja tunasoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 26. Ukiisoma ukaanza na mstari wa 20. Kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake wote. Nao walipokuwa wakila sasa, anasema mmoja wenu jamani atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni nani Bwana? Ni nani atakaye kusaliti? Wakahuzunika, ni nani? Yesu akasema, ukisoma ile sura mstari wa 23, alisema ya kwamba sasa yeye anayetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Anasema lakini mwana wa Adamu anaenda zake kama alivyoandikiwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule asingelizaliwa. Yuda naye akamuuliza akasema, ni mimi Bwana? Ni mimi tuzungumuze? He? Akasema ni mimi. Akasema ndio, si wewe unasema ni wewe. Ni wewe. Sasa alipomwambia ni wewe, badala ya kuona dhambi zake, badala ya kuona shida aliyo nayo, badala ya kuona matatizo yake kwamba ni kweli Yesu amenitambua, Yuda aliondoka. Kisoma ile 27, akaondoka. Akaondoka. Akaenda akaanza kujadiliana na makuhani, anawaambia mtanipa shilingi ngapi? Lakini Yesu alionyesha huruma kubwa sana kwa Yuda. Na ndiyo maana tunapojifunza habari za kuwaonya wakosefu, kuwaonya watu, tunahitaji kuangalia Biblia inasemaje. Tunahitaji kuangalia Biblia ilitumia mfumo gani. Tujifunze sasa kwa Mungu mwenyewe. Mwanzo sura ya 2. Tujifunze kwa Mungu mwenyewe sasa. Mwanzo sura ile ya 2. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 utajifunza Mungu alivyofanya kabisa. Biblia inasema mstari ule wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu anazungumza, anaweka sheria zake, Katika bustani ya Edeni anamwambia matunda yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati mwa bustani usile. Sasa ukisoma sura ya 3, mwanadamu ametoka katika mpango wa Mungu, amekula yale matunda. Bwana Mungu akamfuata Adamu peke yake ili waongee. Hakukurupuka tu akamfukuza akamza, alimfuata yeye peke yake ili waongee, kumuonya mkosefu. Mstari wa 9 unasema katika sura ya 3, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sio mko wapi, uko wapi? Mmoja. Uko wapi? Mke wake hakujua kama anaongea Adamu na Mungu. Ndiyo maana Adamu alikuwa na uhuru wa kujieleza kama anavyoweza. Uko wapi? Akasema, nimesikia sauti yako. Sio tumesikia. Nimesikia, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Wanaongea wawili. Paulo anamwandikia Timoteo, mtu akikosea katika kanisa lako, wewe Timoteo ongea naye muwe wawili. Yesu naye anasema mtu amekukosea, wewe ongea naye mkiwa wawili, umuonye kwa upendo, kwa furaha. Mmeingiza mambo ya kidunia kanisani, mmeingiza makatiba yenu mlioyatengeneza yakasajiliwa kwenye kanisa. Ndio maana msaada kwa jamii umekuwa mdogo sana. Lakini kama watu wangejua, wakafuata Biblia, wakaonya watu kwa upendo, kwa furaha, na kuambia mtu mkiongea naye mkiwa wawili, atakuwa wazi kujieleza na kukueleza dhambi zake na matatizo yake na shida zake, halafu utamshauri vizuri. Mungu anamwambia Adamu. Sasa Adamu anasema, Mungu anamwambia, ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, Adamu, umekula wewe matunda ya mtu niliyokuagiza usile? Adamu hakusita, kwa sababu mke wake hakuwepo, hakusita kumweleza ukweli alichokifanya. Anasema hivi, sio mimi, kwa maneno mengine, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Unafikiri angekuwepo mke wake angeeleza? Na kuuliza, angekuwepo mke wake angeeleza? Na ndiyo sababu sisi tunaposoma vyuoni tunafundishwa hata kama ndoa imeharibika, kutana naye mmoja mmoja, sio uwaite kuwatenga baraza. Leo watu wanaitwa kwenye baraza la wazee wa kanisa, anaitwa mke wake, anaitwa na mume wake, halafu na wazee wa kanisa, linakuwa baraza kubwa, wanaanza kusutana hapo, wanazalilishana. Mnawadhalilisha watu. Acheni kuleta mambo ya siasa ndani ya makanisa. Na huu ndio ukweli, na ninajua hamtapenda ukweli. Sasa amemaliza kuzungumza hivyo, Bwana Mungu akaenda kwa mwanamke, kwa sababu amepokea taarifa.
Akamwambia hivi, hakumwambia kwa nini umekula. Si huwa mnasoma vizuri Biblia? Mungu alimwambia mwanamke hivi, nini ulilolifanya? Maana yake, kwa nini umechuma matunda ya mti niliyowakataza msile, ukampelekea na mme wako naye mkala? Kitu gani? Kwa nini umefanya hivyo? Mwanamke naye anajieleza wazi kabisa, anasema hapana, Mungu, ni nyoka ndiye amekuja akaniambia, nyoka amenidanganya baba, nimedanganywa na nyoka, nikachuma nikala, nikampelekea na mme wangu, naye akayala haya matunda. Baba, ni nyoka. Sasa maana yake wanataka kujinasua katika matatizo. Hatua za kumuonya mtu kwa upendo. Ndio sababu Mungu baadaye sasa anawakutanisha, halafu Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Huruma ya ajabu sana. Asiwaache wanatabika. Mungu kwa upendo wake akaenda kuua mnyama, akachuna ngozi yake, akamwaga damu Mungu ya mnyama, ya kondoo. Ndiyo sababu Yesu ni mwana kondoo aliyekuwa badala ya mnyama wa Edeni, naye alikuja kumwaga damu yake ili atufunike sisi na dhambi zetu. Si unanielewa vizuri? Atufunike sisi na madhaifu yetu. Na mimi nasema leo, Mungu wa mbingu na nchi akubariki unayenisikiliza. Chukua hatua hizo. Msianze kufanya kama watu wa mataifa. Waonyeni watu kwa upole, yamkini waweze kumwona Bwana na kumrudia yeye. Lakini tuangalie tena Mungu alifanya nini kwa Kaini. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, ukisoma sura ya 4 unasoma habari za Adamu akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza tena akamzaa ndugu yake Habili. Habili akawa mchungaji wa kondoo na Kaini akawa mkulima. Biblia inaniambia hawa watu siku moja wakaenda kutoa sadaka kwa Bwana. Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, na Kaini naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akambariki Kaini Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumbariki wala sadaka yake. Kaini akachukia. Mstari wa ule wa 5 nasema akaghadhabika na hakumchukia Mungu, akamchukia ndugu yake. Uso wake ukakunjamana. Mungu akamuona Kaini. Biblia inasema Bwana akamwendea Kaini akamwambia, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, si utapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni mwako, nayo inakutamani wewe. Lakini Kaini, ya kupasa hiyo dhambi uishinde. Wanaongea watu wangapi? Wawili, Mungu na Kaini. Ili ikiwezekana Kaini atubu dhambi zake, arudi kwa Bwana. Hiki ndicho nimekuonyesha leo alichomwandikia Paulo, anamwambia Timoteo. Anamwambia vizuri kabisa. Anamwambia Timoteo, unahitaji kujifunza, unahitaji kujua, unahitaji kuelewa. Hiki ndicho kwamba inakufaa wewe kama kiongozi uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na maneno ambayo hayana faida. Alipofika mstari wa 25 anamwambia, ukimwonya mtu kwa upole, ukimwonya mtu kwa upole, tena kwa uvumilivu kabisa, ikiwezekana apate kutubu. Na Mungu alichokuwa anakifanya kwa Adamu, alikuwa anatafuta watubu, lakini hawakutubu. Alipoenda kwa Kaini, alichokitafuta atubu Kaini, lakini Kaini hakutubu. Sasa matokeo ya kutokutubu sio ya kwako, ni ya kwake unayemuonya. Lakini mimi ninaamini Mungu akiwa pamoja na wewe, watu watarejezwa kwa upendo, watalipenda kanisa, watakaa pamoja na wewe, kwa sababu utawaonya sawa sawa na neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Acheni kuleta mambo ya kuwaibisha watu kwenye makanisa. Watumishi wenzangu, wachungaji, viongozi, maaskofu na watu wote, acheni kuwadhalilisha watu. Fuateni Biblia. Mtu amekosa, mwite, ongea naye. Ikiwezekana akitubu, msamehe na wala usitangaze. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Mungu wa mbingu na nchi awatie nguvu. Ni mimi mchungaji Cosmas Bunzali Kanunu, nazizi kukusisitiza kabisa, usikose kipindi hiki kila kinapoitwa leo. Utakuwa na faida kubwa ya kusoma Biblia. Utajifunza kuwasamehe watu na kuwaonya watu sawasawa na Biblia, na watu watatubu dhambi zao na kumrudia Mungu wao. Mungu wa mbinguni akubariki sana msikilizaji wangu. Mungu wa mbinguni akuinue. Ngoja nikutajie namba yangu 07 66 920 898. Tairudia 07 66 920 898. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Nina msikilizaji wangu hapa anasema, anaitwa Jacqueline, anasema shikamoo baba, naomba uniombee, ni mimi mwanao, napenda vipindi vyako sana, umenitoa mbali. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya Jacqueline. Baba, naomba ukambariki, ukamwinue, ukamtunze, ukampiganie. Amekuwa pamoja nami, na kwa sababu amekuwa mwanafunzi mwaminifu, Mungu ukambariki. Sante kwa ajili ya Mama Luka. Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, wewe ukambariki mtoto wako.
Ukamwinue, ukampiganie katika jina la Yesu Kristo, ukaendelea kuwa pamoja naye. Sante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, anasema, Baba, niombee niolewe, hifadhi jina langu Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, msaidie mtoto wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ukamwinue, ukampiganie anapotafuta familia, ukampe familia yenye mwelekeo wa kwako, yenye furaha, familia ambayo itamtia moyo, familia ambayo ataona amani katika hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukamwinue mtoto wako. Sante kwa sababu utafanya, na asante kwa sababu utatenda. Baba, ninaomba kwa ajili pia ya mama huyu ambaye ameniandikia message. Nasema ubarikiwe sana mchungaji. Baba, ukamwinue msikilizaji wangu huyu. Baba, ukamtunze, akaendelea kujifunza neno lako, akajifunze hata kuwashauri watu kulingana na Biblia, akawe na faida kubwa. Sante kwa ajili ya Juliana anayetokea TTC. Mungu ukambariki, Mungu ukamwinue, Mungu ukampiganie, Mungu ukasimame pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, ukimwinua katika kila kitu anachokifanya, ukimwinua katika yale ambayo Mungu anayakusudia katika maisha yake. Sante Baba, sante Mfalme. Pia kwa msikilizaji wangu huyu anayesema kuanzia sasa ninaamini kabisa kwamba mimi na familia yangu tutaokoka na wazazi wangu wataokoka. Sante mchungaji kwa maneno yako. Umetufundisha kuwa wavumilivu sana. Hata kama mtoto amenikosea, nitajifunza kumshauri sawa sawa na Biblia. Asante sana, umenielewa vizuri. Baba, katika jina la Yesu, nenda kuwainua watoto wako, nenda kuwapigania watoto wako katika jina la Yesu Kristo, ukimwinua kila mmoja wao. Baba, niseme nini mbele yako? Wasikilizaji wangu wote wananitia moyo. Daudi Malendeja, Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Mungu akuinue sana. Mungu akupiganie Daudi. Mungu akupe afya njema katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na roho zote chafu. Emmanuel Seni, Mungu akuinue kabisa. Mungu akutunze. Sante wasikilizaji wangu wa kipindi cha Sauti ya Tumaini. Na waweka mikononi mwa Mungu. Mungu akawapiganie kabisa. Mungu akawepe neema na baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, niseme nini mbele zako? Wabariki watoto wako, wainue watoto wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki, Mungu awainue. Karibu kwenye ibada ya maombi na maombezi siku ya Alhamisi. Usikose. Efeso kituo cha maisha mapya, tunaombea watu, tunawafungua kwa jina la Yesu. Mungu na akupe uje na imani ya kupona, uje na imani ya kupona. Amen.